Hii ni Mtoro TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa bado tuko shamba, mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV, na kipindi ni Tiba na Afya. Kama hivi ambavyo unaona vipindi vya studio, vipindi vya nje ya studio, lengo ni kukujuza, kukufahamisha, lakini pia tukiwa tumejikita zaidi uweze kujitibu wewe mwenyewe kwa kutumia mtaalamu wangu Dr. Bihizi, ambaye yeye anataka ujitibu wewe mwenyewe kwa kufuata maelekezo na dawa pa kuzipata ili uweze kujitibu. Anataja majina ya miti ili utafute mti huu, pengine labda na wewe uko porini kidogo ama uko eneo la shambani uweze kupata mti huu. Chukua na vingine vile ambavyo ametolea maelekezo, fata maelekezo yake, basi jitibu wewe mwenyewe. Lakini endapo labda utavikosa vitu hivyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi yeye yupo, wasiliana naye kwa namba za simu hizo ambazo ziko hapo. Nirejea kuambia kipindi ni Tiba na Afya, na mimi ni Sheikh Mungia nikiwa niko Kondoa, kanda ya kati, manispaa ya Dodoma hapa, ambapo leo katika kipindi hiki cha Tiba na Afya kuna mti huu ambao niko nao hapa kama hivi ambavyo nimeushika. Huu ni mti ambao kwa hakika katika kipindi hiki cha Tiba na Afya nimwache dokta mwenyewe aeleze mti huu unatibu nini. Dokta, bado tunazunguka katika shamba hili la miti dawa ambapo tumekuja hapa na kipindi chetu hiki cha Tiba na Afya. Kwa faida tu ya mtazamaji, msalimie kwanza mtazamaji wetu na mgonjwa ambaye labda anaumwa lakini anataka kujua mti huu hasa unatibu nini.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba. Leo tena tumekutana, lengo na makusudio kufahamishana mawili matatu ambayo yanahusu afya zetu. Baadhi yetu ni wagonjwa na baadhi yetu tunaelekea katika ugonjwa, kwa sababu ugonjwa au maradhi ni ibada, na ibada huwa haiepukiki. Piga huwa garagaza, lazima kuumwa. Na ukishaumwa unafanyaje? Ukishaumwa unajitibia.
Lakini kuna ile kauli dokta, afya ni mtaji.
Sahihi, sahihi.
Naam.
Sio kwamba umeumwa halafu unabweteka kwamba unasubiria tu rehema za Mwenyezi Mungu ndio zije. Mungu anataka ufanye juhudi ya kutafuta matibabu ili uweze kupona. Hicho ndicho kinachotakikana. Na kama vile tuna kauli yetu mbiu ambapo tunaelezea kwamba afya ni mtaji.
Mtaji,
Kwa hiki kipindi ambapo mtu una nguvu na una afya nzuri, sana sana unachokifanya ni wewe pamoja na afya yako mnafanya kazi ya kutafuta pesa na mali.
Taibu.
Lakini ikishafika baada ya muda, wewe pamoja na hiyo mali yako ndio mnafanya kazi tena kuitafuta afya. Kwa hiyo ndio maana tunasema afya ni mtaji.
Afya ni mtaji.
Ndugu zangu, leo tunazungumzia mti mmoja maarufu, sehemu nyingi unapatikana. Huu kwa mkoa wa Kigoma kwa siku tunaita nkeli au mkeli, ambao una matibabu mengi mno, na pia kwa jina lingine huwa tunaita mfuruswade, maarufu tu. Ni mti maarufu sana, kama unavyoona una majani mapana na pia vitunda vyake ndio vinaanzaanza. Hivi vitunda huwa vina rangi tatu, vinaanza kijani, vinakuja nyekundu, halafu vinaenda katika hali ya kama uzambarau fulani, vinaenda kwenye weusi, halafu vinafanana sana na strawberry, yani tule tutunda twa strawberry. Vinafanana sana. Kwenye upande wa watoto tumetumia sana, na mti wake huu walimu mashuleni huwa wanatumia sana kwa ajili ya viboko kwa wanafunzi. Haukatiki katiki ovyo, ni mjarabu sana. Mti huu kwa upande wa matibabu uko vizuri sana sana sana, hususan majani kwa kutibia tatizo la wavuta bangi na wavuta sigara. Leo nimeona niwaelezee kwa sababu baadhi ya vijana huwa wanaingia kwenye hicho kitengo
Alafu kutoka hawawezi.
kwa kushawishiwa.
Kutoka hawawezi.
Ehe, anaona vijana wenzake wanavuta, anaona ule ndio ujanja. Akishavuta kutoka anashindwa. Wengine wanavuta afu baadaye wanaharibikiwa. Sasa njia nyepesi na namna nzuri ya kumwepusha au kumuondoa katika hicho kitengo ni kutumia majani ya huu Mfuluswade. Huu unauponda ponda. Ukishaponda ponda unakuwa kati kwa kati. Yaani usiwe poda. Yaani unakuwa kama vile makapi makapi fulani ambao unaweza kuchukua ukatengeneza kama vile sigara, afu akawasha, akavuta. Kwa siku anavuta tatu. Asubuhi moja, mchana moja, jioni moja. Akifanya kwa muda wa siku 3. Kama ulikuwa unavuta bangi ndio mmeachana, kama ulikuwa unavuta sigara ndio mmeachana. Hutakaa uvute tena. Na kushauri tumia dawa hii, utastaajabu. Lengo na makusudio tunafundisha hivi na tunaeleza hivi dawa kwa sababu sisi ni walimu, ni wataalamu, ni watafiti, ni matibabu, ni matabibu. Kuna wengine wanasema ni matabibu lakini huwa wanaweka nongwa hivi. Sababu ya kuweka nongwa, elimu hii ya tiba ina asili ya choyo. Na akiipata mtu mchoyo, ukijumlisha uchoyo kwa uchoyo unapata kitu kimoja ambacho inaitwa ubakhili. Na ndio maana watu wengi wenye fani ya tiba wamekufa na fani zao.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Nikwambie tu kipindi hiki cha tiba na afya tunahisaniwa na dawa bora kabisa, dawa ya Ngaka, dawa ambayo inafukuza wachawi, majini, mashetani, wale wenye kijicho, maya ama roho mbaya. Maana hapa wakati anataja roho mbaya ni wadhamini wakawa nao wananivuta ili uweze kuwapata hawa. Ngaka ndio dawa, ndio mdhamini mkuu wa kipindi hiki. Nikwambie tu kipindi ni tiba na afya. Dokta, unazungumza kuna watu wana choyo. Tukiwa bado tunamzungumza mtu huyu Mfuruswade.
Naam.
Kwa hivyo endelea.
Ni kwamba watu wengi wanachoyo, na kama vile nilivyoeleza awali, hii asili ya tiba, asili ya elimu ya tiba hii ni kwamba yenyewe kama yenyewe ina choyo.
Cha kufundisha hicho
Ukitaka kulijua hilo, hata mwanafunzi akiwa anasoma, akianza kusoma hii fani inamzuia kusoma fani zingine. Na ndio maana inapendeza kwanza mwanafunzi asome fani zingine, alafu hii ndio Amalizie iwe top.
Ndio aje.
Kwa kuwa iko hivyo, mtu akiipata ambaye ana asili ya uchoyo, ni hesabu nyepesi, ukiandika hapa uchoyo, sawa? Alafu na hii fani ya tiba na yenyewe sina asili ya choyo. Yaani kwa mfano hii fani ya tiba ndio hapa uchoyo. Alafu ukijumlisha mtu aliyeipata ni mchoyo. Sasa hapo unapata ubakhili. Sasa na ukifanya wewe mwenyewe research huko uliko, ukichunguza utakuta wazee wengi au matabibu wengi wamekufa na fani zao. Kwa sababu gani? Hii fani huwa hairuhusu mtu kuitoa. Umeona? Na uchunguza hata wanaoelezea dawa huwa kuna pini wanaweka wenyewe, wanaita password, kwamba akufungulie siri ya maisha, akufungulie siri ya ugali. Sasa sisi tunakueleza uwazi, ayana, dhahiri, bayana kabisa, lengo na makusudio huko uliko jitibia. Ukishindwa kabisa ndio utafute plan B. Kwa sababu plan A ndio hii tunafundisha, plan B ndio vile kutafuta matabibu wote kama ni sisi au ni wengine ambao ni wa kweli na wajuzi, uende wakutibie au maradhi yako yaweze kupona.
Dokta, kwa kumalizia tu, kwa sababu wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia mwenyewe. Maswali yangu mawili tu. Huu mti kwamba unauponda halafu unafuata maelekezo kama vile ambavyo umeyafuata. Swali linakuja, unauponda ukiwa mbichi ama ile jani unalianika kwanza, litakapokuwa limekauka ndio unafanya vile? Hili swali la kwanza. Lakini swali la pili, tukija kwenye hili swala la uchoyo na ubakhili. Yawezekana mtu kawa unamfundisha uganga.
Sahihi.
Alafu hasemi ukweli kwamba wewe ndio umemfundisha. Hii nayo liko kwenye ubakhili, liko kwenye uchoyo.
Tuanze na hili la kwanza.
Naam.
Hili la kwanza ni kwamba unachukua haya majani, ukichukua mabichi ukaponda ponda, haina neno.
Sawa.
Pia hata ukichukua makavu ukayaponda ponda, isiwe poda. Yaani iwe kama makapi makapi fulani ambao utaweza kuweka kwenye karatasi au gazeti ukatengeneza Kama sigara anavuta kwa siku, anavuta ehe, kwa asubuhi, mchana na jioni, au asubuhi, jioni na kabla ya kulala.
Akawa anavuta mara tatu, asubuhi, mchana, kwa muda wa siku 3 ya kulala,
Ndio maana kwa siku mara tatu kwa muda wa siku 3. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tatizo la kuvuta sigara, kuvuta bangi linakuwa limemuondoka. Huyu alikuwa anatatizika na hilo tatizo. Na hili swala la pili kwamba watu nawafundisha
alafu mtu hakubali.
alafu baada yani ni afadhali wakae kimya wasitaje kwamba, lakini cha ajabu unakuta mtu umemfundisha, baada ya kusema kwamba mimi nimefundishwa na fulani, anaenda kutaja maiti ndio imemfundisha. Hii kitu ambacho hata kidini hakiingii. Na kutokana na hivyo ni kwamba ndio inapelekea hata watu waone, ah, mbona hapa inafundishwa afu kunawekwa pasu, kunawekwa pini. Ndio sababu kubwa.
Mtazamaji wa Mtoro TV, mfuluswade ndio huu mti ambao tuko nao hapa, na ni mti ambao unaondosha lile tatizo la wale wanaovuta sigara ama wanaovuta bangi. Mti huu Dr. akiwa ameueleza kwa mapana kabisa jinsi ya kutumia. Fuata maelekezo, angalia clip hii toka mwanzo mpaka mwisho. Tunaposema tunaenda porini, lengo kukufundisha kweli, na tunaenda kweli porini. Hali halisi unaiona picha hii, lakini angalia mbali zaidi nyuma kule picha hii ambayo unakuwa unaiona. Nikushukuru kuweza kuungana nasi toka mwanzo mpaka mwisho. Wasiliana na Dr. Bihizi kwa namba za simu hizo ambazo ziko hapo. Nikushukuru wewe kuweza kuungana nasi toka mwanzo. Kamera namba 1 alikuwepo Jafari Chings, kamera namba 2 alikuwepo Zuberi mwana wa Kisule. Msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda. Mimi ni Sheikh Mungia kutokea hapa kanda ya kati, manispaa ya Dodoma, wilaya ya Kondoa, ambapo tuko porini hapa kukufahamisha miti dawa na tiba zake. Kipindi ni Tiba na Afya. Wabillahi taufiki.
Hii ni Mtoro TV.